So hakuwa ananiruhusu nitoke nifanye hizo kupiga picha, driving around, maybe once in a while.
Mm.
Kama ako mbali, nilipelekwa driving in case there is a time walikuwa wanasafiri, wananiacha na mgonjwa.
Mm.
So walinifunza kudrive. In case of anything, I can drive myself kupeleka ule mgonjwa hospitali.
Mm.
So I used to do all that. Alafu unajua States kuna marules za barabara and all that. Sasa mimi kurekodi mi ni mwoga.
Mm.
Singeweza ati na rekodi na naenda mahali fulani, sijui nafanya mahali fulani. Na kama hujaruhusiwa kurekodi mgonjwa, hauwezi ukamrekodi. Lazima uulize kama mwenyewe ako comfortable, unaweza fanya content na yeye.
Mm. Mm.
But mimi my fear was nifanye kazi, nirudi nyumbani safe because my family walikuwa wananitegemea na niko na mtoto. So sikuwa nataka any scandal.
Mm.
Nikafanya kazi for 3 years. Hadi walikuwa wamesema nikimaliza 5 years, nikipata hiyo permanent resident, naweza sasa ondoka kwao nikajikaisha maisha yangu.
Yako sasa. Mm. Mm.
But after 2 years working there, ndio sasa maswala ya